Hatuwezi hivyo. Licha ya serikali nilizungumza nikasema serikali yetu hatuna dini. Basi pale walikuwa maaskofu pale wakasema, walikuwepo wengine pale wakasema mswalie mtume, mswalie mtume. Nikasema hatuna maana hiyo, tuna maana kama serikali, kama wewe ukiwa mpagani tutakuapisha kwa kipagani, na kama ukiwa Mkristo tutakupa Biblia, na ukiwa Muislamu tutakupa msahafu, na ndivyo hivyo, ibaki hivyo, ibaki hivyo. Na baada ya kuzungumza hayo, niwatakie kila la heri, lakini kumbuka kwamba tunapigania maadui watatu, ikiwa elimu ni kitu kikubwa sana katika taifa letu.
Naanza kumwita mwanafunzi wa kwanza kabisa kati ya wale washindi watatu kitaifa. Kama ilivyo kawaida na kama alivyosema JK, lazima tuanze kujipendelea wenyewe. Naanza kwa upande wa mwanamke au kwa upande wa mama. Namuita mwanafunzi Ruwaida Ramadhani. Jamani, makofi kwake.
Skuli gani? Skuli gani?
Anatoka Zanzibar Commercial.
Wow. Hongera sana. Haya, pita huko.
Huyo ndiye Ruwaida Ramadhani.
Pita pita.
Niamini jamani, kama wanawake tunaweza, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuzidishia uwezo zaidi.
Umefaulu kwenye nini? Commerce. Okay. Haya. Naomba nikukabidhi.
Kama tunavyoona pale anakabidhiwa
Sasa wewe unakaa unashika kwa mkono wa kushoto.
laptop ile. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaitoa, anasema isije ikaja ikawa pengine mkasema pengine iko hivi iko hivi, anamfungulia ni laptop yenyewe kabisa.
Ni laptop yenyewe kabisa.
Wana Green Light wote.
Hongera sana. Na kutakia kila la kheri na ufanye vizuri zaidi na unakokwenda.
Ndugu zangu wanafunzi, wageni waalikwa, wajumbe wa kampuni tofauti ambazo zimewezesha leo sisi kusimama hapa. Assalamu alaikum tena kwa mara ya pili wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba nina furaha kubwa sana leo kwa wanafunzi kujitokeza kwa kadri tulivyokuwa tunahitaji, na mmekuja mkiwa katika hali ya uzima wa afya na furaha tele, ingawa kulitokezea dosari kidogo kwa wageni wetu wengine hawakuweza kufika, lakini sisi tunatambua kasi ya awamu ya tano ya Serikali ya Mapinduzi pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu yake inasema hapa kazi tu. Kwa hiyo unapomwalika kiongozi anapochelewa, Usilalamike sana, mchaka mchaka ni mkubwa, pengine hata mimi mwenyekiti ningeshindwa kufika hapa leo. Waheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina naitwa Salim Musa Omar, ni kijana wa Kizanzibari, nimetokea katika familia za Kizanzibari kama walivyo vijana wenzangu. Ni mwenyekiti wa foundation yetu ambayo inaitwa Green Light Foundation, ambayo nimeshirikiana na vijana wenzangu tofauti tofauti kutoka Zanzibar pamoja na bara katika kuifanyia registration na kuanza shughuli rasmi officially kuangalia namna gani tunaweza tukafika mbali katika kuwasaidia wanafunzi ku overcome situation ambazo sisi wenyewe miongoni mwetu zilitukumba, ili wao at least tuweze kuzilegeza au kuziondoa kwa ujumla kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe historia fupi ya shughuli zetu ambazo tulikuwa tunazifanya katika kusaidia wanafunzi. Kama nilivyokushasema awali kwamba kuna situation ngumu ambazo wanafunzi wanapitia, kitu ambacho pengine zinaweza zikamsababishia yeye kuweza kushindwa kusustain kufikia katika malengo yake. Na hizo baadhi yetu sisi wana foundation tumepitia, na ndio maana tulikaa kama jopo na tukaangalia umuhimu wa kuformulate foundation hii ili kuweza kufanya pirika hizo. Kuanzia 2012 tulikuwa tuna mpango wa kupita mashule tofauti tofauti ya Zanzibar, hususan Pemba, kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi ili kuweza kutoa awareness, kujitambua. Tunafahamu sana kwamba shule za mashamba, hususan mashamba hata za mjini, kuna dosari ya wanafunzi kutambua nini majukumu yao, na ndipo tulipojitoa sisi kabla ya kusajili NGO ili kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukasaidia kuwaletea yale wenzetu wanaofanya ili na wao waweze kufanya, ili tuweze kuenda sambamba na kuingia katika competition ya third world, ya ulimwengu wa tatu. NGO hii imezaliwa baada ya kufanya pirika tofauti kama vile kutoa awareness, kusomesha baadhi ya wanafunzi na wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa leo mbele yako wapo baadhi yao kuwakilisha wenzi wao. Kwa hiyo na wao nimeamini kwamba Mwenyezi Mungu atawasaidia na inshallah nao waliomaliza watapata kazi zao na wataweza kujiendeleza, na waliokuwa hawajamaliza Mwenyezi Mungu atawajalia waweze kufikia malengo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ukiacha na umaskini, changamoto ziko nyingi sana ambazo zinasababisha vijana kutokufikia malengo yao, hususan katika sekta ya elimu. Walimu, uwajibikaji wao, mazingira yanayowazunguka wanafunzi katika jamii, uhaba wa vitendea kazi na vinginevyo. Kwa hiyo tulikuwa na jitihada ya kusaidia mambo kadha wa kadha, ikiwemo madaftari. Tulikuwa tunatoa madaftari, tumetoa kompyuta katika shule kadhaa kule Pemba, tumetoa laptop kadhaa kwa wanafunzi walioko vyuo vikuu, walio under our sponsor na walioko nje ya sponsor yetu. Tumekuwa washauri wakuu wa kuwashauri kutokana na walivyo, nini waende wasome vyuoni. Mfano kama kule kwetu Pemba, upande wa kaskazini, wilaya ya Wete, shehia ya Gando, utakuta mgeni rasmi, watu wengi wana diploma na degree, lakini kila unayemuuliza anakwambia mimi nina degree ya ualimu. Kila unayemuuliza mimi nina cheti cha Nkrumah cha ualimu, mimi nina cheti cha diploma cha ualimu. Wakati tuna taasisi nyingi ndani ya serikali, kuna makampuni mingi duniani ya kuweza kufanya kazi katika variety tofauti. Tunahitaji wataalamu wa teknolojia, tunataka wataalamu wa procurement, tunahitaji wataalamu wa kurusha ndege, mapilot, tunahitaji chemical engineering, tunahitaji watu wa gas and oil. Ukizingatia sasa hivi Zanzibar we are heading to katika mambo hayo. Kwa hiyo ndipo tulipoona haja ya kuweza kuwachimba wanafunzi walio na intention ya kuingia vyuoni, kuwashauri kuingia katika fani mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekaa na kusaidia hivyo kuanzia 2012 hadi wa leo, na tukaona sasa badala ya kuanza kuendeleza kule ambako tumeanza Pemba, Katika mkoa wa Kaskazini pamoja na Kusini tuunde foundation maalum ambayo itakuwa inasaidia kuwaelimisha vijana, na foundation hiyo itakuwa na kuwaelimisha pamoja na kuwasomesha na kuwasaidia katika changamoto zao mbalimbali ambazo zile ambazo serikali hamtaweza kuzifikia. Foundation inaitwa Green Light Foundation. Green Light Foundation, ndugu zangu wanafunzi, ikikufikia ukishindwa kuweza kupata mwanga, basi ni hiari yako, lakini kama utatukaribisha tuweze kushirikiana nanyi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika mwangaza wa Green Light utamfikia kila mtu na achievement will attend us all.
Mwenyekiti, mimi nikupongeze sana. Kipindi cha hivi karibuni nilikuwa nasoma mitandao ya kijamii, nikawa nakuona unapewa zawadi kule Dar es Salaam. Na zawadi ile nilivyosoma detail nikakuta kwamba ulipewa zawadi kwa sababu ni mmoja ya watu ambao umejitolea kupigania suala la elimu hata kwa mtu mmoja mmoja. Nilisoma pale nikaambiwa kwamba uliuza gari lako ili kusudi kumnusuru au kuwanusuru wanafunzi ambao wangelifukuzwa chuo kwa sababu ya kuto kupata ada. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinaitwa positive thinking. Unafikiri lakini positively. Lakini pia hiki kinaitwa ni development thinking. Unafikiri kimaendeleo. Wengi wetu tunafikiri kwa maendeleo ya kwetu binafsi, hatufikiri kwa maendeleo ya wenzetu. Anadhani mtu wajibu wake kama yeye ni yeye mwenyewe pengine na mke wake na watoto wake. Hapana, sio hivyo. Tunatakiwa to think big, tufikiri kwa upana zaidi. Kwa hiyo mwenzetu huyu anaanza, ameamua kuanza akiwa ni mtu binafsi, sasa anaanza akiwa kama ni asasi ya kiraia, na mimi naamini kwamba atafanya vizuri zaidi na mazuri zaidi siku zijazo. Na yeye kwetu awe ni chachu, awe chachu ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakosa kusoma ndani ya Zanzibar. Itakapotokezea hivyo, tukiweza kuwa na wataalamu wengi ndani ya nchi yetu, nchi hii inakuwa kwa kasi kubwa, ingawa wako ambao wanadhani haikui. Inakuwa kwa kasi kubwa katika sekta mbalimbali. Lakini nadhani watu wa Wizara ya Fedha na Uchumi wapo, wao wanajua zaidi kutranslate, kuinterpret zile data. Maana translation na interpretation ni